Simulizi yetu inaanzia asubuhi tulivu iliyopendezeshwa na miale ya jua lililochomoza mashariki na kuwafanya wakazi wa jiji hili la Mzizima hadi maarufu kama Dar es Salaam kuchanganyikana kwenye pilikapilika mbalimbali na tofauti tofauti za kujitafutia riziki mpaka pale ulipowadia wakati wa mahesabu ambao ndio ulikuwa muda wa jua kuangukia magharibi. Daladala za kuelekea Ubungo na za kuelekea Makongo Juu eneo la kituo cha Mwenge mpakani zilizidi kuchangamsha jioni, ambapo muda huu zilisikika sauti kavu zilizokuwa zinataja vituo husika zipitazo daladala hizi. Upande wa pili wa kituo hiki cha Mwenge mpakani, ndani ya jengo kubwa la ghorofa 17 mita 20 kutoka barabarani, kibaraza cha floor ya chini kabisa, walionekana watu waliovalia mavazi ya kufanana. Mavazi haya huvaliwa na walinzi wa kampuni mbalimbali za kulipia, yaani kepu ya blue na furu combat ya blue, na chini walivalia buti ndefu nyeusi. Walinzi hawa waliokuwa wametawanyika kushoto na kulia, na baadhi yao 12 ambao hao waliongoza na mtu mmoja aliyekuwa amevalia suti nyeusi, ambao wao safari yao iliishia kwenye korido la kupandia lifti na kuelekeza bunduki zao kwenye mlango wa kuingilia ndani ya lifti, huku wakiwa wanasubiri ufunguke. Yaani hakuna kuuliza, wote wawili hakikisheni kwamba wanatobolewa tobolewa na kufanana na tenga. Alizungumza vile mmoja kati ya wale watu waliokuwa wamevalia sare za blue, isipokuwa yule yeye aliyekuwa amevalia suti nyeusi, ambao macho yao na bunduki vyote vilikuwa vimeelekezwa mbele ya mlango ule wa lifti muda wote. Hebu sogea, bonyeza open hapo. Aliamrisha vile aliyekuwa amevalia suti, na mmoja wao akafanya vile, na wote macho yao yalikuwa mlangoni mwa lifti ile ambayo sasa ilikuwa inafunguka taratibu. Oh shit, waeni chini njia kutokea kule basement. Alizungumza vile aliyekuwa amevalia suti, na hiyo ni baada ya kugundua kuwa waliokuwa wanawatafuta hawakuwa ndani ya lift ile. Watakuwa toka nje bado, ila wamepitia hapa hapa na uhakika. Hivyo watakuwa chini basement hawa. Alizungumza vile yule jamaa aliyekuwa amevalia suti kwa sauti ya kunyenyekea mbele ya mama yule mtu mzima ambaye alifika eneo lile ambapo alipishana na walinzi waliokuwa wanakimbizana kuzifuata ngazi za kushuka chini. Inawezekanaje mtu apite kwenye kijitundu kidogo hivi na tena ampitishe na yule mama? Aliuliza vile yule mwanamke wa makamo ambaye alikuwa amevalia kinazifu hivi. Ndiyo boss, inawezekana ninachokisema, maana niliwaona kwa macho yangu kwa naingia ndani ya lifti. Na tena si tumewahi kufika hapa kabla ya lifti kufika. Aliendelea kujieleza yule jamaa aliyekuwa amevalia suti nyeusi. Okay, hakikisha kwamba hawatoki nje ya jengo hili. Alizungumza vile mama yule kisha kuondoka kuelekea kwenye lifti ya pembeni, huko nyuma akifuatiwa na watu wawili waliojazia miili yao, ambao wao walivalia suti nyeusi na kukaa kushoto na kulia, huku wakimtanguliza mama yule. Chini ya underground ya jengo lile la kimataifa walionekana walinzi waliokuwa wamevalia mavazi ya blue full kuanzia kofia na viatu vyeusi aina American boot. Hawa walikuwa wawili, mmoja wa kike na mwingine wa kiume, wakiwa wanapishana na walinzi wenzao ambao hao walionekana kuja kwa kasi ya kukimbia, huku wakiwa wanapishana nao na wao walikuwa wanatembea haraka haraka hivi. Jikaze hivyo hivyo, bado hajatushtukia. Ilisikia sauti kutoka upande wa kushoto ikiwa inanongoneza. Sauti ilikuwa ni ya kiume. Lakini mimi nimechoka hamu. Hata kabla hajamalizia kujieleza mwanamke yule, hapo yalisikika makofi na kicheko kilichotokea nyuma yao kikiwa kinawafuata wao. Oh, makomando wawili hao, mtu na mama mkwe wake. Naona mmependeza sana kwa hizo sare mlizovalia kweli kweli. Ilikuwa ni sauti kutokea nyuma yao ikiongea baada ya kukatisha kucheka. Asitikisike mtu wala kujikuna. Kwa kuutetea uhai wenu, piga magoti, nyoosha mikono juu. Anza kuswali kwa ajili ya kutubu dhambi zote mlizowahi kuzifanya kwenye uhai wenu. Ilisikika sauti ile nzito ambayo sasa alikuwa amesimama mbele ya watu wale waliokuwa wamezungukwa na walinzi wasiopungua 11, na hapo yule aliyekuwa anaongea muda wote alishika simu yake na kupiga mara ambayo haikuita muda mrefu ilipokelewa. Prisha, shukeni kwa na ground huko. Tuko nao hapa na tunakusubiri wewe tuje utoe hukumu hapa. Ndio, basi waini si tuko nao hapa tu. Alizungumza vile mmoja kati ya wale walinzi wa lile jengo refu la kitalii lililokuwa lina hadhi ya nyota 5 kwa huduma za kistarehe na marazi jijini Dar es Salaam. Ina maana madam atakufa bila kuonana na binti yake? Sasa mimi nashindwa kumsaidia kweli hapa? Hapana, lazima nifanye jambo hapa. Alianza kuhesabu na kutazama kama kitu hivi.
ambaye alitambua kuwa hakukuwa na nafasi ya kuikwepa kifo kile ambacho kilikuwa kinawatokea muda mchache ujao. Tumekwisha hapa, alijisemea vile huku akiwa anamkazia macho yule mlinzi aliyekuwa mbele yake muda wote. Hivi kumbe Kombo ni mshenzi hivi? Yaani amenileta huku nije nife bila hata kulipiza kisasi cha mwanangu na mume wangu? Hayo yalikuwa ni mawazo ya yule mwanamke ambaye yeye alikuwa analia kabisa kwa sauti ya chini chini, kuonesha kuwa tayari alikuwa ameshamaliza kuungama toba zake zote kama Mamalia, Roho Mtakatifu na sala nyinginezo. Na sijui kama hakuwa ameachia haja ndogo, maana alionekana kuogopa sana zile bunduki zilizokuwa zimeangazia vichwani mwao, huku akimwona yule mlinzi akimsogelea kijana ambaye yeye ndio alikuwa anamtegemea kwa msaada, akiwa anarusha teke zito kuelekea usawa kifuani, ambalo lilimfanya afumbe macho na kusubiri kusikia sauti ya kuugulia maumivu kama sio kushindwa kupumua kabisa. Ndivyo alivyokuwa anajiwazia yule mwanamama kabla hajashtuliwa na damu nzito na ya motomoto ikiwa inamrukia usoni, ambapo alihisi zilitoka mdomoni mwa kijana yule baada ya teke lile kutua kifuani. Mbona sijasikia likitua sasa? Alijiuliza vile huku akiwa anajaribu kufungua jicho moja na kushindwa kuamini kile alichokuwa anakiona muda ule. Ina maana Ami anaweza? Alikuwa anajisemea vile mama huyu akiwa anarudi nyuma nyuma na kujibanza mgongoni mwa kijana yule aliyekuwa anarudi nyuma nyuma huku akiwa ameelekeza kisu shingoni mwa yule jamaa aliyekuwa mbele yake mwanzoni. Na kumbe muda ule aliyokuwa anatizama alikuwa anajaribu kupiga mahesabu yake na kukitazama kisu kilichokuwa mfuko wa pembeni mwa jamaa yule. Kwa ukaribu nikisema ni wai bastora lazima atatuwai. Hapa nachomoa kisu na alikuwa anajiwazia vile, na muda ule yule jamaa ndio muda aliyomuona yule jamaa akiwa anachezesha kichwa kama kuhesabu kitu fulani hivi. Kisha walitazamana kwa muda na kujikuta wakikaziana macho hivi, na ndio yule jamaa aliposogea na kurusha teke zito na kuamini litaenda kutoa kifuani mwa jamaa yule ambaye alikuwa amesahau tembuli lake la jana kule floor ya 17 wakina makanyagio kilichowakuta. Hapo akajikuta akiwa na kwepo kwa ukaribu ambao hakuutarajia, na ile mguu wake ukiwa unakaribia kufika chini, alishangaa kumuona kijana yule kama upepo akikatiza kati kati ya mapaja yake na kuibukia kwa nyuma, huku akiwa ameshachomoa kisu alichokuwa amekichomeka kwenye mfuko wa pajani kwake na kuyahisi maumivu makali maeneo hayo ya paja lake, baada ya kusikia kitu kikiwa kinazama na kusababisha damu kuruka baada ya kisu kile kuchomeka kwa spidi ya ajabu na kujikuta kiwa shingoni, huku akiwa amempa mgongo kijana yule kama walikuwa wanajiandaa kucheza mziki wa chakacha kama sio staili ya kizomba. Shusheni bunduki chini. Aya, wote rudini nyuma. Aya, geukeni nyuma, wekeni mikono kichwani, wote piga magoti. Ndivyo walinzi wale walivyoambiwa na kuachwa wakiwa wamefanya vile vile mpaka pale walipokutwa na Prisha, ambao hao walikuwa watatu, yaani yule jamaa aliyekuwa amevalia suti na wadada wawili. Nyie vipi, mbona mmepiga magoti? Hapo ndipo walipokuja kugundua kuwa hakukuwa na mtu tena nyuma yao, na wao walianza kusimama kukimbilia pale ambapo mwenzao alikuwa amelala kwenye kibwawa kidogo cha damu. Bila kuuliza, wale wadada waliingia kwenye magari na kuanza kulifukuzia lile gari ambalo lilikuwa linapita geti na kuingia barabarani kwa spidi ya ajabu iliwashangaza mpaka wateja waliokuwa wanaelekea kuzipanda ngazi kwa ajili ya kwenda kufanya stare zao juu ya jengo lile. Shit, inawezekanaje hii? Yaani mhudumu wa baa awapite watu wote, nyie tena wenye mafunzo makubwa tu? Alizungumza vile jamaa aliyekuwa amevalia suti, na muda ule tayari walikuwa na mzoazoa mwenzao aliyekuwa ameshapoteza maisha kwa kisu kikali kilichokuwa kimepita shingoni mwake. Siku ya pili kuamkia leo, mambo yalizidi kuendelea ndani ya jengo lile kubwa ambalo watu wake hawakuwa wanafahamu majira wala nyakati kama wasingeweza kutizama saa. Muda wote kulionesha kuchangamka kweli kweli, huku wadada wakibadilishana shifti na kufanya kuendelea kukucha kama kawa. Na muda huo ndani ya chumba kimoja walionekana wadada wanne na wazee wanne wakiwa wamelala fofofo, mpaka pale iliposikika moja kati ya simu zilizokuwa pale juu ya meza, ambapo ilionekana chupa 9 za pombe kali ambazo zote zilikuwa tupu. Hapo alionekana mzee mmoja akishtuka na kuipokea simu ile, ambapo hakuongea kitu chochote kile zaidi ya kusikia tu upande wa pili ukiongea.
Na bila kusema kitu simu ile ilikatika akiwa amezubaa vile vile. Mungu wangu, ina maana mke wangu ndo amemwambia KG yote hayo? Sasa mambo yanaweza kutuchachia haya. Alizungumza vile ule mzee huku akiwa anachukua taulo na kuelekea bafuni, na baada ya kutoka aliwaamsha wenzake ambao nao walioga na kuacha wale wadada chumbani mule wakiwa wamelala bila mpangilio. Kuna aliyekuwa amelala kwenye kochi, kuna aliyekuwa amelala chini na wawili kitandani, ambao wote walikuwa uchi kama walivyozaliwa, na wazee wale waliongoza kwenye lifti ambayo walishuka floor ya 15 ndani ya jengo lile. Muda mchache baadaye, ndani ya chumba namba 1005 floor ya 15, ndani ya chumba hicho walionekana wanaume wanne na mwanamke mmoja, mama mtu mzima aliyekuwa amekaa kwa kuwatizama wazee wale waliokuwa wamekaa mbele yake kwa kuizunguka meza iliyokuwa imepambwa na vinywaji vya bei mbaya, huku mziki wa chini chini ukisikika ndani ya chumba kile kikubwa kama kumbi ya sherehe, na muda huo walionekana kupanga mipango yao tu. Inawezekanaje mhudumu wa baa anaweza kucheza na akili zetu na kutukwamisha kwenye jambo letu? Yaani anaua vijana wetu kama anaua sisimizi. Na kibaya zaidi, tayari tumeshamwambia maovu yote tuliyomfanyia Gideon na mke wake, na imeshindikana kuuawa. Sasa mnadhani tutafanikisha majambo yetu kweli? Alisikika akizungumza vile ule mama mtu mzima, na hapo aliweka kituo. Mke wa Kombo, Kendi, wote hajulikani wapi walipo. Mpaka dokta naye na familia yake yote hawajulikani wapi walipo. Isitoshe, alizungumza vile ule mwanamke. Isitoshe signal za kuonesha ni wapi walipojificha zinagoma kabisa. Alizungumza vile ule mwanamke kabla ya baba wa makamo kuzungumza. Lakini jamani, haina haja ya kuumiza sana vichwa vyetu. Maana naona tunacheza na mtu mmoja tu na uwezo wa kufuatilia hizo nyaraka upo. Pia kumbukeni kwamba mdogo wake sisi tunaye na tumeweza kumpandikiza akili, na tayari wameshaanza kutafutana wenyewe kwa wenyewe. Yaani tuwaloge mpaka waone wenyewe kwa wenyewe. Cha msingi ni binti wa Gideon ateswe mpaka aseme wapi zilipo hizo nyaraka na hiyo mikataba. Mambo ya kubembeleza na tayari ameshafahamu kwamba wewe sio mama yake mzazi, yanapoteza tu muda. Alizungumza vile ule wa kiume ambaye huyo ndio alikuwa ni mdogo kuliko wale wazee watatu. Huyu alikuwa ana umri wa kibaba tofauti na wale wazee. Na kama mke wa Kombo ndo atakaomwambia Kendi hayo mambo yote, basi ina maana kwamba watakuwa pamoja. Sasa walipo ni wapi? Na kwa nini wasiende kushtaki polisi wabaki kwa kimya? Lazima tutakuwa na mpango wao hawa. Alizungumza vile yule baba wa makamo. Na yule mwanamke akaingilia. Labda tu niwaambie kitu, kama tutaitumia nafasi vibaya, basi huenda tukakosa vyote. Na hata kabla hajamaliza kusema alichotaka kusema, hapo mmoja kati ya wale wazee akaingilia kati. Mama, lakini ndio unafanya mambo kuchelewa kukamilika. Kuna wakina Malumo, wakina Enjo na vijana wengi zaidi ya 50. Unalipa mishahara bure kabisa. Unahisi kwamba ukiwamwaga mtaani au paka watakosekana kweli? Alizungumza vile mzee mmoja ambaye huyu alikuwa ana mguu wa bandia. Huwezi kutuma watu wazurule mtaani tu bila kufahamu eneo husika. Halafu kumbukeni sisi sio polisi na hatushirikiani na polisi kwenye majambo yetu. Kinachotusaidia ni hivi vituo vya misaada na kufanya kazi na wakubwa wa nchi tu. La sivyo hadi muda huu tusingekuwa tunaishi kabisa. Alizungumza vile yule mama na kupiga funda moja la glasi lililokuwa lina pombe kali bila dry. Sasa nataka kuambia kwamba hata kabla hajamaliza sentensi yake hapo simu ya mmoja kati ya wale wazee ikaanza kuita. Michael, nani yule naye? Aliuliza vile yule mama. Ah, ni mke wangu madam. Okay, mpokelee tu. Aliruhusu vile, na hapo Michael alisimama na kwenda kuongelea pembeni kidogo. Alo waifu, vipi wazima nyie? Alizungumza vile Dr. Michael na hapo alizungumza vile Dr. Michael na hapo hakusikia sauti ya mtu yoyote akiwa anajibu wala kuitikia. Alo waifu. Waifu, Madolin. Alo. Alizidi kuzungumza vile Dr. Michael ambaye kila alipokuwa anazungumza ndivyo alivyokuwa anazidi kusogea mbali na meza ya wenzake. Au mtandao nini? Alijisemea vile kisha alikata na kupiga tena, lakini mambo yaliendelea kuwa vile vile. Hello, mbona uongee wewe, una nini? Alisikika akiongea vile Dr. Michael na hapo ilisikika sauti ya mtoto ikilia kwa mbali. Hello, Dorin, do. Alizungumza vile na simu ilikatika. Oh shit, sijui hata ni makelele haya.
Alijisemea vile na kuanza kuelekea korido na kupanda lifti, ambapo ndani ya lifti alipiga simu ambayo haikuita kabisa zaidi ya kuandika network busy. Shit. Hapo alionekana kushuka hadi kwa chini, huenda anaweza kupata mawasiliano vizuri. Aliteremka mpaka chini na kupiga simu ambayo haikuita sana ilipokelewa. Mme wangu, uko wapi? Nyumbani mtoto anakufa huku. Ilisikika sauti ya kike ikizungumza vile. Amekutwa na nini tena? Hata kabla hajamaliza kuuliza simu ilikatika. Kana nini tena ka jamani? Mbona likacha kako vizuri tu jioni? Alijisemea vile Dr. Michael huku akiwa anaanza kutoa gari lake parking na kuanza kuondoka bila kuaga hata wenzake, bila kujua kwamba huo ndo ulikuwa mwisho wake wa kuonana na hata kurudi ndani ya jengo hili kubwa lililokuwa na starehe nyingi ambazo yeye alikuwa na faidi bila kutoa hata shilingi 10, maana alikuwa ni moja kati ya watu muhimu sana kufanikisha jengo hilo kuwepo. Usiku wa saa 5 ndo nyakati ambazo mlinzi wa nyumba moja ya kifahari maeneo ya Makongo juu alionekana mlinzi akiwa anamulika tochi kuelekea nyuma ya nyumba. Huko alihisi kishindo kama cha mtu au kitu kizito kusikika. Nani? Kuna nani? Alikuwa anauliza vile mzee yule aliyekuwa amebeba kilungu na tochi ambayo alikuwa anamulika mulika kila alipokuwa anasikia hata mende akikatiza. Kumbe ni paka, alijisemea vile mzee yule ambaye alikuwa anaanza kurudi alikotoka baada ya kuona paka wawili waliokuwa wanawaka macho yao. Hii ni baada ya kuamurika usoni kwa tochi. Hapo ulisikika mguno mmoja tu ambao haukuendelea kutoka kwa mlinzi, huku akiwa anadakwa ili asiweze kujimwaga chini kutokana na kupoteza fahamu baada ya ngumi nzito iliyotua kisogoni kwake. Na hapo alibulutwa mpaka ndani ya kijumba chake alichokuwa anakitumia kama chumba cha kujipumzishia. Nani? Ilisikika sauti ya mwanamke aliyekuwa kwa ndani ikiuliza vile, na hiyo ni baada ya kusikia mlango ukiwa unagongwa. Babu! Ilisikika sauti ikijibu vile kutoka nje ya mlango ule. Mzee Konzo, nini tena usiku jamani? Aliuliza vile mwanamke yule kwa sauti ya kuchukizwa na ujio ule. Jamani, naomba maji ya kunywa, nimeishiwa alafu na dozi, alijibu vile ule mtu aliyejitambulisha kwa jina la Babu. Da Konzo, una kila lakini muda wote ulikuwa wapi? Kwa nini usingesema mpaka watu tuishafunga na tunaanza kufungua tena? Ah, alijibu vile yule mwanamke ambaye sauti yake ilikuwa inasikika akitembea kutoka chumbani kuja upande wa sebleni, na hapo ulisikika mlio wa friji ukifunguliwa na kisha kufungwa. Yapo ya moto tulisahau kuweka. Hata kabla hajamaliza kuzungumza ilisikika sauti kutokea mlangoni. Hata hayo hayo tu. Kweli una kiu. Leo unakunywa maji ya moto mzee wewe? Alizungumza yule mwanamke ambaye alionesha kuanza kufungua mlango. Nani wewe? Ilisikika sauti ya uoga kutoka kwa yule mwanamke huku akiwa anajaribu kufunga mlango, lakini hakuwa na nguvu. Hapo alishangaa akiwa anasukumiwa ndani na vijana wawili waliokuwa wamevalia kofia aina ya kepu wakaingia. Hatuna tatizo na wewe endapo utatulia na kufuatisha maagizo utakayokupatia. Na kama utataka kujidai mjuaji basi itakukosti, alizungumza mmoja kati ya wale vijana. Jamani, mimi sina kosa, alizungumza vile mwanamke yule ambaye alikuwa anatetemeka kweli kweli kiasi cha kubakisha tu haja kubwa, maana ndogo tayari alikuwa ameanza maana ndogo tayari ilikuwa imeshaanza kumvuja. Ni kweli hauna kosa kabisa, na hata sisi hatuna tatizo na wewe. Asa mnataka nini? Kama ni mume wangu hayupo, yuko kule White Casino jamani, alijibu vile yule mwanamke. Okay. Simu yako iko wapi? Chumbani. Okay, chumba kipi hicho? Cha mwisho kabisa kule. Okay, hebu ichukue faster basi, alizungumza vile mmoja kati ya wale vijana, na hapo K akaelekea chumbani kisha rudi na simu na mtoto akiwa amembeba. Oh, vizuri sana. Sasa nisikilize ninachokuelekeza na naomba ufanye kila nitakachokuelekeza. Hebu mpe hiyo simu, alizungumza vile, na hapo alipewa simu na kuanza kuambiwa nini cha kufanya. Dr. Michael alikuwa ameshavuka chuo cha Mlimani na kuanza kuvuruga barabara ya vumbi ya kuelekea Makongo juu. Kwa spidi ya ajabu kweli kweli, Michael hakuchukua hata nusu saa, tayari alikuwa ameshafika nyumbani kwake, ambaye kwa wengi alilokuwa nalo alipitiliza na kuingiza gari ndani ya uzio bila kujiuliza kuwa ni nani aliyemfungulia geti lile, maana hata honi hakuwa amepiga. Kisha alishuka na kuanza kuufuata mlango wa sebuleni kwake ambapo ulikuwa wazi tu, na hapo aliingia na kunyosha hadi chumbani kwake na kukuta pakiwa hakuna mtu yoyote. Mama D'oen, mke wangu, aliita vile huku akiwa anatoka chumbani mule na kurudi sebuleni, ambako hakuona dalili za kuwa na mtu kabisa. Dorin, Rusi mke wangu, nimeshafika, uko wapi sasa? Alizidi kuita vile mpaka alipopata wazo la kupiga simu ambayo alitukana baada ya jibu alilokuwa amepewa kwamba samahani, namba unayopiga haipatikani. Kudadeki. Sasa watakuwa wameenda wapi hawa? Alijisemea vile huku akiwa anaifuata njia kurudi chumbani, ambapo kabla hajafika alikumbuka kitu. Hivi mzee Konzo nilimkuta pale kweli? Mbona kama geti lilikuwa liko wazi? Au atakuwa ametoka kwenda hospitali eh? Alijisemea vile Michael na kuanza kutoka ndani na kukimbia na kuingia ndani ya gari lake ambalo aligeuza na kutoka nyumbani kwake. Na akiwa njiani alisikia makofi akipiga kwa ishara ya kupongeza jambo fulani hivi, na sauti ikatokea kwenye siti za nyuma. Hongera kwa kujali familia yako dokta. Ndivyo ilivyosikika sauti ile ikizungumza. Wewe nani unajaribu kucheza na familia yangu? Alizungumza vile dokta ambaye alikuwa anaanza kushika breki za gari. Haina haja dokta ya kusimama, maana hata kama ukisimama hapo haitokusaidia. Hapa kitakachokusaidia ni kufuata maagizo yangu tu na kuelekea ambako mimi nitakakuelekeza. La sivyo utamkosa kabisa mkeo na huyo mwanao. We kijana wewe si ndio yule? Alizungumza vile Dr. Michael kwa kutetemeka kweli kweli baada ya kugundua sauti ile ilikuwa ni ya kijana ambaye walimpa kazi wenyewe na sasa anawalibia mipango yao. Hapo dokta hakuwa mbishi, alipachika gia na kuelekea kule alikokuwa anaelekezwa na kijana Hami. Kama ni pesa mimi nitakupa, ila usinifanye chochote wala usizuru familia yangu kijana. Alizungumza vile Michael ambaye muda huu alikuwa amefungwa kamba kwenye kiti alichokuwa amekalia, kama juzi tu walivyokuwa wamemfunga Hami kule ndani ya chumba namba 1005 kwa Madam Eliza. Sina haja na pesa yako yote ile. Cha msingi ujibu maswali yangu kwa ufasaha, na hapo ndio utaweza kuiona familia kwa mara nyingine. Ukiyumba yumba tu hata kwa herufi hata moja tu, hakika mwanao atakuwa chakula cha mamba wale kwenye dimbwi hilo hapo. Alizungumza vile Hami ambaye alikuwa anamzunguka tu Michael na kumwonyesha moja kati ya dimbwi ilionekana kuwa na mamba wengi, na kwa pembeni mtoto wake alikuwa amesimama kwenye boksi, huku mamba wale wakiwa wanamsogelea taratibu na kumfuata pale alipokuwa amesimama. Sasa wewe hebu acha utani wewe, unajua, alizungumza vile Michael kwa sauti iliyokuwa imejaa unyenyekevu kweli kweli. Kaa kimya. Kuchelewa kwako kujibu maswali yangu ndiko kutakako mponza mwanao, na baada ya hapo utamshuhudia mke wako na yeye akitafuna na kiumbe chako tumboni mwake, na pia wote watateketea, alafu nitakumalizia na wewe. Swali la kwanza, nataka kujua Gideon unamfahamu vipi? La pili, nataka kujua mtoto wa mke halali wa Gideon mlimpeleka wapi? Tatu, nataka kufahamu aliyopo nje ya hizi njama ni nani? Nne, ndugu yangu mmempeleka wapi na kwa nini mmemuingiza kwenye matatizo haya? Kwa nini anahusikaje? Aliuliza maswali yake kijana kwa sauti ya upole, ila ilikuwa na hasira ndani yake, huku akiwa amesimamiwa na wanawake wawili nyuma yake. Na hapo Dr. Michael akiwa anatetemeka na kujiuliza wapi aanzie kujibu, maana alichokuwa anakitazama mbele yake kilikuwa kinaonesha kuwa asingeweza kuwa salama kama atapindisha maelezo, maana shughuli ya kijana huyu mhudumu wa baa alikuwa anaifahamu vizuri tu. Wakati Dr. Michael akiwa anawaza jinsi ya kujibu maswali hayo aliyoulizwa, mimi ngoja nikurudishe miezi mitatu iliyopita nyuma, na kabla sijakurudisha hiyo miezi mitatu nyuma, ndugu msikilizaji, nilikuwa naomba nikupeleke kando kando ya kambi ya jeshi la Tanzania, kambi ndogo ya Makoko jeshini iliyopo mkoani Mara Musoma. Lakini pia kabla sijakufikisha kando kando ya kambi la jeshi hilo, ngoja nikujuze jambo moja la msingi. Hii ni simulizi inayokwenda kwa jina la Muhudumu wa Baa Mtata. Ni mtata kweli kweli, maana ni muhudumu wa baa lakini anakuja kupasua vichwa watu wenye elimu zao na usomi wao na wenye pesa zao pia, wazee wenye hekima zao, lakini kijana huyu anawapasua vichwa kweli kweli baada ya kuharibu mipango yao ya uzurumaji waliokuwa wanataka kuifanya kwa binti mmoja hivi ambaye wewe utamjua hapo mbele kidogo tu. Cha msingi hakikisha kwamba unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii, Muhudumu wa Baa Mtata. Mtunzi anaitwa Hamidu Magesa. Huyu bwana Hamidu Magesa unampata kupitia nambari 0688 695 214.
Mimi hapa ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Unatupata kupitia nambari 0677 062 012. Kumbuka ya kwamba kama unaipata simulizi kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, basi ndani ya SMix app ipo mbele kabisa, ikiwezekana pengine ikawa iko yote kabisa ndani ya application ya bomba kweli kweli. Hivyo hakikisha unaipata kwa haraka ili uweze kuburudika bila kukwama, maana ni simulizi moja nzuri na kali kweli kweli. Naamini utaendelea kuipenda kadri unavyozidi kuendelea kuifuatilia. Basi turudi pale wakati Dr. Michael akiwa anawaza jinsi ya kujibu maswali aliyoulizwa. Mimi ngoja nikurudishe miezi mitatu iliyopita nyuma. Na kabla sijakurudisha hiyo miezi mitatu nyuma, ndugu msikilizaji, nilikuwa naomba nikupeleke kwanza kando kando ya kambi la jeshi la Tanzania, kambi ndogo ya Makoko Jeshi iliyopo mkoani Mara Musoma. Kulionekana kijumba kidogo cha nyasi kilichokuwa kimezungushwa na uzio wa makuti na mikonge. Alionekana mama mmoja akiwa ameshika kitu kama kifuu kilichokuwa kinafuka moshi kutokea jikoni na kuelekea kwenye kichumba kidogo ambacho hicho alionekana mtoto wa kiume aliyekuwa ana umri wa takriban miaka 10 kama sio 11 akiwa amelala chali juu ya meza huku akiwa analia na kuhemea juu juu sana. Hapo mama yule haraka haraka alimsogelea kijana yule na kuanza kumpapasa maeneo ya kifua chake, na kama alikuwa anafanya kufutafuta kitu, kisha akabandika vile vifuu viwili kushoto na kulia na kuviacha kwa muda mrefu. Na kila muda ulivyokuwa unasonga ndivyo kijana yule alikuwa anaongeza spidi ya kupumua haraka haraka mpaka kufikia akaishiwa nguvu na kuzima kabisa. Jambo ambalo halikuwa geni kabisa kwa mama huyu ambaye alivitoa vifuko kwa kijana wake, kisha alimbeba na kwenda kumlaza kitandani. Hayo ndo yalikuwa maisha ya mama huyu mjane ambaye alikuwa anaishi na mwanae mmoja nyumbani hapo. Hawakuwa na maisha mazuri kabisa, maana hata vijipesa vidogo vidogo alivyokuwa anapata akienda jeshini kupika chakula wanavimalizia kwenye kutafuta suluhu ya kutibu ugonjwa ule wa mwanae ambaye alikuwa anafahamu kwamba hauwezi kutibika kwa njia ya hospitali, maana anajua kabisa kuwa tatizo linalomsumbua mwanae lisingeweza kutibika mpaka pale atakapokuwa karibu na pacha wake, maana wanashare moyo mmoja, na hii ndio sababu ya huyu kupata maumivu makali kipindiki cha mwezi wa 3 wa 4, ambapo huwa kuna kuwa na baridi kali sana. Mama, kwani Hamida na baba atarudi lini? Maana mimi sitaki tena kwenda shule, maana wao wananicheka nikianza tu kusikia baridi. Alizungumza vile kijana, na muda huu tayari mama yake alikuwa amesharudi kutoka kibaruani, kibarua cha kupika chakula kwenye kambi ya jeshi. Usijali mwanangu, mdogo wako atarudi tu mwezi huu huu, na uendelea tu kusoma, maana usiposoma ndio watu watakucheka sana. Alijibu vile ule mwanamke kwa sauti ya huzuni aliyokuwa anaficha kwa mwanae, na kutokana na kufahamu ni jinsi gani anaumia kusikia kauli hizo za kuchekwa, maana alishawahi kusikia watoto wenzake wakiwa wanamuita majina ya ajabu ajabu kama msukule, maua kifafa na majina mengine mengi tu ya kuumiza moyo. Lakini mama, kwani baba aliondoka na Hamidu alafu akaniacha mimi na wewe peke yetu? Na mbona hawarudi kutuchukua? Aliuliza vile ule kijana. Hapana mwanangu Hamidu, babako anasubiri tumalize mtihani wako wa darasa la 7 mwezi wa 9, alafu utaenda na sisi huko kwa alipo. Alizungumza vile ule mama. Oh, kumbe na sisi Dar es Salaam eh? Eh mwanangu, haya basi kula sasa ulale. Maana kesho unatakiwa kwenda shule. Alafu usipende kwenda kujifunza mazoezi ya kupigana, maana we moyo wako sio kabisa. Alizungumza vile mama yule na kuishia njiani baada ya kuhisi jambo hivi. Lakini mama, mimi naona nikipiga mazoezi kule kwa kina mjomba jeshi huwa nakuwa na nguvu, alafu kifua kinakuwa kiniume kabisa. Alafu pia wananipenda sana, wananiambia kwamba wanataka kunifundisha niwe komando na mimi nivae mavazi kama ya kwao. Alizungumza vile yule kijana wa miaka 11, na hapo mamake alionekana kukosa cha kujibu hivi. Hamidu mwanangu, mimi ndo mama yako na mimi ndo unapaswa kunisikiliza. Wewe ni mgonjwa na hupaswi kufanya mambo mengi kama hayo. Kuanzia leo ukitoka shuleni pitia moja kwa moja mpaka hapa nyumbani. Utakuta chakula kipo, sitaki wewe unakuja kule kambini, sawa? Alizungumza vile yule mama kwa sauti ya mzazi mkanye mwanao, na hapo Hamidu hakuonesha kupenda kabisa, japo hakuweza kuipinga kauli ya mama yake. Sawa mama. Maisha yaliendelea kwa mama Hamidu akiamini kuwa kama wanawe hawatakutana kipindi akiwa bado yuko hai, Basi watakufa pia nao, maana walikuwa na share moyo mmoja na yeye alikuwa ndio kiunganishi. Hapa ngoja nisubiri, akimaliza tu mtihani niuze nyumba tena tukawatafuta kina Doto na babake huko huko alipo. Alijisemea vile yule mwanamke ambaye siku zote alikuwa ni mnyonge tu. Na hivyo maisha yaliendelea. Hamidu aliendelea kusoma huku akiwa anajiba kufanya mazoezi bila mamake kumuona kule kambini mwa jeshi, maana alikuwa anapendwa sana na jeshi wengi kwa jinsi alivyokuwa mchangamfu na mpole. Miaka ilikatika, miezi ikavunjika, siku zikapita, na sasa Hamidu na mamake walikuwa wameshafanikiwa kuingia Dar es Salaam na kupanga chumba na sebule mitaa ya Mwananyamala Kichangani, ambako huko mama Hamidu alianza kujishughulisha na biashara ndogo ndogo za kuuza miogo na kukaanga vitumbua, ambavyo Hamidu alikuwa anaamka saa 12 na kuvitembeza mtaani mpaka vitakapoisha na kurudi nyumbani. Maisha yaliendelea vile huku akiwa anawatafuta watu wao, yani babake na pacha wake Hamidu ambaye jina lake yeye alikuwa anaitwa Hamida. Waliondoka kipindi kirefu na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, na mpaka leo hawakuwahi kuwaona tena wala kusikia kuhusu wao. Mpaka sasa miaka zaidi ya 12 ilikuwa imeshakatika. Hamidu alikuwa ameshakuwa na sasa alikuwa amepanga chumba kimoja master maeneo ya Mwananyamala kwa Kopa, na alikuwa pia anauguza mgonjwa hospitali ya Mwananyamala. Sijui hata alikuwa nani yake, maana mimi ninachokumbuka mama yake sasa ana mwaka mmoja toka afariki kwa ugonjwa wake wa kupooza, na sasa Hamidu alikuwa anaishi peke yake bila hata ndugu, huku akizidi kumtafuta babake na mdogo wake akiamini ipo siku atawapata tu. Na sasa alikuwa anajichanganya na kufanya vibarua mbalimbali. Mara apige debe, mara auze maji kwenye madumu, achome mishikaki, mahindi, atembeze nguo, yani biashara nyingi ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinampa kipato cha riziki ndogo ndogo tu za kusukuma maisha. Hapa naanzia kwa Maki, anipe changu, mambo ya kuchekacheka usitaki kabisa yani. Kwanza si bado mwanafunzi yule. Alikuwa anajisemea vile Hamidu huku akiwa anasubiri gari zipite avuke barabara upande wa pili, ambako ndiko kulikuwa na saluni ya kike kubwa mitaa ya Sinza madukani. Na aliamini kama atapeleka kuonesha bidhaa zake basi atachangiwa. Hapa naingia umomo kwanza, na pesa yangu nataka, na leo sikopeshi kabisa. Wakishua atanunua tu, na kama nisipouza hata chupi basi mimi nitakuwa na mkosi kabisa. Na bora nirudi tu baani kule kule vile jipapu nikaendelee kukaza tu kuliko kujipausha tu juani alafu siuzi kitu. Alijisemea vile Hamidu huku akiwa anavuka barabara upande wa pili, huku akiishia kulitizama gari aina ya V8 iliyokuwa limepaki mbele ya ile saruni. Alafu niambie kuna mapenzi ya kweli kweli, huku wenzetu wanahonga gari kama hilo kwa mwanamke, mimi hata tairi tunanishinda kutoa. Lo! Alikuwa anajisemea vile na kujicheka mwenyewe huku akiwa anazidi kulitizama gari lile. Wakati akiwa anafika katikati ya barabara, aliona gari aina ya Noah jeusi likija kwa spidi na kupaki mbele ya lile gari na kuweza kuona upande wa pili kilichokuwa kinaendelea, zaidi ya kubaki tu kushangaa akiona vumbi lililokuwa limetanda kwa muda huo katika eneo lile. Kuda deki, yani kama vitani kabisa. Du, kuna watu ni nyo. Alijisemea vile akizidi kuvuka barabara huku akiwa bado analitazama ile Noah ambayo ilionekana kutikisika kama kuna watu walikuwa wanaingia kama sio mzigo kuwekwa. Aliguna vile huku akiwa anavuka akiwa anatizama tu sawa vioo. Hata sijui na yeye alikuwa anatizama nini. Sijui alihisi kulikuwa na wateja labda wanaweza kumuita. Na hapo alishangaa kioo kikishuka kiasi cha kuruhusu mkono utokeze. Na hapo aliona kiganja cha kiume kikiwa kinaonyesha ishara ya kumuita hivi. Na hapo haraka haraka akajua tayari pesa ya chakula cha mchana imeshaingia hiyo. Da, kweli Mungu amtupi mja wake. Yani alikuwa anajisemea vile huku akiwa analuka mtaro na kufuata mlango wa Noah ile, na wakati akiwa anakaribia tu ule mlango, hapo hapo alishangaa kuona ukifunguliwa faster na kushikwa mkono na kuvutiwa ndani. Ile akiwa na shanga shanga alishtukia kitu kizito kikiwa kinakita maeneo ya mbavu zake na kufanya pepesuke. Wakati anazidi kushangaa zaidi, aliona ngumi ikiwa inakuja kwa spidi usawa wa taya iliyokita na kupeleka kumtupa kwenye siti za nyuma, na huko alikutana na mbavu mbili zilizokuwa zimejazia miili yao na kufanya zile t-shirt zilizokuwa amezivalia kuwa bana fulani hivi. Oya, hakuna kumwacha huyu, ametoa tulichokifanya, hivyo anaweza kutuchoma pia.
Ilisikika sauti nzito iliyoongozana na ngumi nzito ya tumbo kwenda kwa Hamidu kama mapokezi vile. Kwani jamani, mimi nimewakosea nini? Aliuliza vile Hamidu ambaye kama ungemwona kwa sekundi hizi 5 alivyobadilika, basi kweli ungekubali kuwa beba vyuma huwa wanakula ugali mwingi na ndio maana ngumi zao huwa ni nzito kweli kweli. Tulia wewe. Si unafuatilia mambo yasiyokuhusu? Wewe demu unamjua wewe? Alizungumza vile jamaa mmoja aliyekuwa anamwamsha na kumkalisha vizuri kwa ngumi moja ya tumbo iliyomweka sawa Hamidu na kuhisi kuwa kweli walikuwa wapo serious. Hapo aligeuka na kumtizama huyo binti aliyekuwa akizungumziwa, na muda wote alikuwa anajaribu tu kupiga kelele zilizoishia kwenye kitambaa alichokuwa amefungwa mdomoni. Mbona hata simfahamu jamani, na mimi sikuona kitu chochote kabisa yani. Okay basi sawa, sio lazima ongea kuishe. Mengine utaenda kuongelea kwa ahera kijana. Hebu mzibeni uso. Alizungumza vile jamaa yule kwa sauti iliyokuwa nzito ya kuamlisha, na hapo Hamidu hakuweza kubisha zaidi ya kufuatisha tu maelekezo, na gari ilinyosha mpaka lilipoipita Morogoro Road na kutoka nje ya mji kabisa kuelekea pwani. Hapa sasa hebu tuendelee miezi mitatu iliyopita, ile baada ya Dr. Michael kuulizwa maswali na kujipanga jinsi ya kujibu. Hii inaitwa Muhudumu wa Baa Mtata, Hamidu Magesa ndo mtunzi, Simulizi Mix Entertainment ndo waandaji, msimuliaji ni mimi Director ON. Miezi mitatu iliyopita nyuma. Ndani ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Ukonga Segerea, ndani ya gereza la wanawake, yalisikika mazungumzo yakiendelea. Hii ni mipango binti, hakuna cha msamaha wa rais wala cha huruma hapo. Yaani bora ungebaki tu kuliko hata kwenda huko kuwa huru. Maana una maadui wengi sana, na kumbuka we ni mtoto wa kike, na isitoshe uko peke yako tu. Unahisi utaenda kuwa huru kama unavyodhania wewe? Alizungumza vile mama mjelajela ambaye alikuwa anajaribu kumshauri mmoja kati ya wafungwa ambaye alikuwa anapita eneo la sero alilokuwa amefungwa yule mama na kumwaga hivi. Antizai, kwanza fahamu kwamba mimi sikumua Mudi wala Zee, na ndio kesi iliyoniingiza humo, na sio kesi ya hizo vita ambazo unazisemea wewe. Na hao maadui wengi unawasema ni wakina nani? Na nimewakosea nini hadi niende kukosa amani? Maana kama ni kesi ya Mudi tayari nilishaonekana kwamba sina makosa, ndio maana natoka. Alizungumza vile yule binti na kuweka nukta kidogo akimtizama mama mjelajela ambaye yeye alikuwa ndani ya uzio wa chumba kile cha sero. Kama ukiona narudi humu tena, basi ujue litakuwa ni tukio la kimataifa. Maana sasa hivi sihitaji kumwamini tena mtu, na yeyote atakayeingia pabaya lazima apotee, maana nimejifunza kuwa na roho mbaya sana humu. Alizungumza vile yule binti kwa sauti ya upole yenye kujiamini kweli kweli. Mwanangu, inaonyesha ni jinsi gani usivyofahamu kabisa maadui zako ni akina nani. Hivi umeshatafakari ni kwa nini umeingizwa gerezani bila hata kupitishwa mahakamani? Alizungumza vile yule mama kwa sauti ya chini chini kama vile alikuwa hataki kusikika, na hapo binti alionekana kuwaza jambo hivi. Sema kweli lakini unajua hadi leo hii siku. Hata kabla hajamaliza sentensi yake hapo ilisikika sauti ya afande kutoka nyuma yake. Veneranda Gideon Dominic, muda umeisha mazungumzo. Unasubiriwa juu kwa mkuu. Afande, mbona? Alikuwa anajisemea vile binti yule. Lakini nimekusaidia tu, haukutakiwa kabisa nyinyi wawili kuonana. Na kama ikigundulika nyinyi mmeonana, basi maisha yangu yatakuwa pabaya mimi. Hivyo we twende tu na utakuja siku nyingine. Na hapo askari yule alimuita askari mwingine, jumla akawa wawili. Askari ambao walimchukua binti yule na kuondoka naye huku akimwacha mama yule mtu mzima akiwa anamtizama tu na kumsindikiza kwa macho mpaka alipoishilia. Na mama yule alionyesha kusikitishwa kwa jambo fulani hivi. Binti yule mdogo mdogo mwenye uzuri wa aina yake aliongozwa moja kwa moja ndani ya ofisi ya kamanda mkuu wa gereza, ambako alifikishwa hadi mlangoni na askari wale wawili kumwacha aingie mwenyewe. Baada ya kupewa ruksa na kamanda wao, binti aliingia ndani ya ofisi na kumkuta kamanda akiwa amekaa kwenye kiti cha kukunja ambacho hicho kilimfanya aulaze mgongo wake kama mtu aliyekuwa anabembea, maana miguu yake alikuwa ameitundika juu ya meza na kutikisa tikisa hivi. Shikamoo, alisalimia vile binti ule bila kutaja jina lolote kwenye salamu ile. Binti unaweza kukaa tu chini maana tayari wewe sio mfungwa tena. Alizungumza vile kamanda yule bila kuitikia salamu ambayo hiyo alijidai kutokuisikia, na alikuwa anashusha miguu yake kutoka pale juu ya meza na kukaa kawaida tu.
Naona umeweza kuvuka mtihani wa pili. Sasa unaingia kwenye watatu. Huu saizi kama utatoka salama, binti. Alizungumza vile kamanda yule ambaye alikuwa anaanza kusimama na kumsogelea binti ambaye hakutaka hata kukaa muda wote, yeye alikuwa amesimama pembezoni mwa mlango tu. Kunikasirikia mimi kusaidia chochote kile. Kikubwa wewe tabasamu na ufurahi, maana yote umeyataka mwenyewe tu. Hakukuwa na haja ya wewe kuishi maisha kama haya kama ungelikubali tu kumsikiliza mama yako. Sidhani kama ungekaa kujizeesha kama hivi binti mdogo kama wewe. Kwanza muda huu ulipaswa uwe shule wewe. Alizungumza vile kamanda yule huku akiwa anamgusa begani binti yule ambaye aliutoa mkono huo wa kamanda kwenye bega lake na kuendelea kumsikiliza kamanda maongezi yake tu. Sasa unaingia kuchuana na wakubwa wenyewe huko mtaani. Mimi sina cha kusema zaidi ya kutakia tu maandalizi mema ya kaburi lako baada ya kufilisika. Na kiburi chako kitakuisha, maana ulishindwa kusaini ukiwa humu, sasa utasaini ukiwa juu ya huo utajiri wako unaojivunia. Unahisi kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kusimamia misimamo yako eh? Wapo waliosimamia misimamo yao hadi wakazeeka na hawakupewa tatizo moja. Aliendelea kuzungumza vile kamanda yule, na muda wote binti yule alikuwa amesimama tu akimtazama mpaka pale aliporuhusiwa atoke nje na kukabidhiwa baadhi ya vitu alivyokuwa Aliendelea kuzungumza vile kamanda yule, na muda wote binti yule alikuwa amesimama tu akimtizama mpaka pale aliporuhusiwa atoke nje kwa kukabidhiwa baadhi ya vitu vyake alivyokuwa amekuja navyo gerezani kipindi akiwa anaingizwa gerezani mule. Mbona kama kamanda sijakuelewa kabisa kwa maneno yako ya vitisho? Na umeshaniambia niko huru. Mara nasikia kwamba nitaenda kujua huko mtaani. Haijatosha kuniita mimi muuaji wa mume wangu mtarajiwa binti wa watu. Yaani sielewi kabisa nini unamaanisha kamanda. Alizungumza vile na kuweka nukta binti yule ambaye muda wote alikuwa amesimama tu jirani na mlango. Halafu pia nashindwa kuelewa kabisa kwamba kufungwa kwangu na kuachiwa kwangu kumekuwa kwa kienyeji yenyeji kabisa yani. Sikuwahi kuona mtu anafungwa bila kesi kufika mahakamani na kuachiwa kwa kimya. Kamanda hakutaka kabisa binti yule aendelee kuzungumza, alimkatishia njiani. Hayo maswali utawauliza waliokuleta humo. Mimi sio kazi yangu hiyo, sawa? Alizungumza vile kamanda yule kwa sauti ya juu kidogo. Nilichokuita hapa nimekukabidhi samani zako na kuruhusu uondoke na hayo maswali mimi sio kazi yangu kabisa. Aliendelea kuzungumza vile kamanda yule huku akiwa anamkazia macho binti yule, na muda huu alikuwa amesharudi kwenye kiti chake na kukaa. Oh, kwa hiyo kazi yako ni kusimamia maovu na kuficha makucha kwenye choo chako ulichonacho, si ndio? Alizungumza vile binti yule mdogo aliyeonekana kuwa na miaka takriban 20 hadi 22 hivi. We panya mtoto, unapataje jasiri kuzungumza maneno kama hayo mpuzi wewe? Hebu kwanza toka, sitali nimesha kuruhusu wewe. Au umepazoea gerezani na unataka kurudi, si ndio? Alizungumza vile kwa jazba kamanda na kuonesha kuchukizwa na maneno yale kweli kweli. Kwani mlisikia naomba mnitoe? Mimi mliniingiza kwa kosa jingine. Naona sasa hivi linaongezeka kosa jingine. Nyie mkitaka nirudisheni tu. Alizungumza vile binti yule kwa sauti ya liwalo na liwe, huku akiwa anamkazia macho kamanda, na wote walijikuta akiwa wanatazamana na kamanda kukosa mwelekeo wa kutizama. Kumbe una kiburi sana eh? Sasa nenda kajionee mambo yalivyobadilika huko mtaani. Alizungumza vile kamanda yule mkuu wa gereza la Segerea jijini Dar es Salaam, Bwana Msolo Panze, huku akiwa anamtizama binti kwa upande wa nyuma ambaye alikuwa anatoka ofisini mule, na hiyo ni baada ya kuchukua vitu vyake, baadhi alivyokuwa amepewa na kamanda huyo na kuacha baadhi. Alichochukua ilikuwa ni simu, bastola ambayo haikuwa na risasi, na mkanda wa kufungia nguo na kidani cha dhahabu cha kufunga shingoni, na alichoviacha ilikuwa ni nguo na viatu ambavyo hivi vilionekana kuchafuka kweli kweli na rangi ya damdamu zilizokuwa zimegandiana kwa muda mrefu. Baada ya kuondoka kwa binti yule, kamanda alichukua simu yake iliyokuwa juu ya meza yake na kubofya namba fulani, kisha akaweka sikioni na kusikilizia ite, huku mkono mmoja akiwa anajifutafuta jasho zilizokuwa zinamtiririka kutoka usoni mwake. Marumo, tayari nishamtoa na ndo natoka hivyo saizi. Kwa kazi yangu mimi imeishia hapo. Hivyo jaribuni kulinda heshima yangu, maana huyu binti yuko kwenye mikono mikubwa sana. Hayo ndio yalikuwa mazungumzo ya kamanda kwenda kwenye simu ile ambayo alikata baada ya kuagana. Tayari alikuwa ameshashuka ngazi ya jengo la gereza huku akiwa anabonyeza bonyeza simu yake ambayo alitoka kuiwasha muda mfupi uliopita na kuweka sikioni na kusikia sauti kutoka kwa mdada. Samani, hakikisha namba na upige tena. Ilisikika sauti hiyo na hapo alikata na kutafuta namba nyingine ambayo nayo ilijibu kuwa namba hiyo aliyokuwa anapiga ilikuwa haipatikani kwa sasa. Ina maana mama hadi namba ndio kabadilisha jamani? Alizungumza vile binti yule ambaye tayari alikuwa kashaingia eneo ambalo lilikuwa na watu wengi waliokuwa wameshika maiki na kamera wakiwa wanamfuata, na haikuwa kwake tu, maana hata kwa pembeni walionekana wafungwa wengine wakiwa wanahojiwa. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu waliopata nafasi ya msamaha wa rais siku ya leo? Ilisikika sauti ya mmoja kati ya waandishi wa habari akiwa anamhoji binti yule ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuzungukwa na lundo zima la waandishi wale na akiandamwa na mianga ya picha kutoka kwenye kamera zao, ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuongea nao. Na upande wa lango kuu la gereza ilionekana gari aina ya V8 likiwa linapaki kwa pembeni, na hapo Venelanda alionyesha kushtuka na kulitambua gari lile, na hiyo ni baada ya kushuka mtu mmoja aliyevalia suti nyeusi na mwili mpana hivi uliojenga kimazoezi. Marumo? Alishtuka vile binti yule ambaye alikuwa akimtizama mtu yule ambaye alifika mpaka pale alipokuwa amezungukwa na waandishi wa habari na kuanza kuwapangua na kumchomoa binti yule na kumpeleka kwenye gari ambalo lilikuwa bado linaunguruma, ambalo lilianza kuondoka eneo lile. Ina maana ulifahamu kuwa leo ndo siku ambayo nitaachiwa? Aliuliza vile yule binti ambaye alikuwa amekaa siti ya abiria upande wa mbele, na hapo kilipita kimya kifupi bila yule jamaa aliyekuwa anajulikana kwa jina la Marumo kujibu swali lile. Ninaongea na wewe Marumo, ina maana hujanisikia? Alizungumza vile binti yule kwa sauti ya msisitizo huku akiwa anamkazia macho jamaa yule alionekana kuwa kimya kwa kuendesha gari muda wote. Funga mkanda madam. Hapo ilisikika sauti japo ilikuwa ni nzito, ila ilikuwa ina heshima kutoka kwa dereva aliyetambulika kwa jina la Marumo kwenda kwa binti yule aliyekuwa amekaa upande wa kushoto wa dereva. Lakini bado hajanijibu Marumo, wewe umepataje taarifa ya mimi kuwa leo nitaachiwa? Na mlikuwa wapi siku zote hizo bila hata kuja kunitembelea gerezani? Alizungumza vile binti yule kwa sauti iliyojawa na uchungu ndani yake. Walituzuia kile tulipokuwa tunakuja kutizama. Zaidi tuliishia tu getini, maana hata zawadi zetu tulizokuwa tunakuletea walikuwa wanakula wenyewe na kugawana huku tukiwa tunawatizama. Na tulijaribu kwenda hadi sehemu kubwa kubwa na hatukuweza kusaidiwa kabisa. Tukaona tu bora tusubiri tu hatima yako. Alizungumza vile Marumo na kuweka nukta kidogo kabla ya kuendelea. Na kuhusu mama yako sifahamu kabisa, maana hata mimi baada ya kuona kwamba mambo yamekuwa magumu nilirudi kijijini kwetu, na hapa mjini nimerudi juzi juzi tu hapa baada ya kupewa taarifa na kamanda kuwa leo atakuachia wewe. Alizungumza vile Marumo kwa sauti ya utulivu kweli kweli. Ina maana mama atakuwa amerudi bila hata kuniaga? Ina maana hakuja kwa ajili ya kunisaidia tatizo langu? Na nani aliyemzuia wakili wangu kufuatilia kesi? Maana nasikia kupewa hata vibali vya kunisimamia. Na kwa nini mama kufanya hivyo? Na yuko wapi kwa sasa hivi wakili wangu? Alizungumza vile yule binti, na muda huo walikuwa ndani ya gari wakitoka Segerea kuelekea maeneo ya Mbezi Beach. Hapo mimi sifahamu boss, ila ninachokifahamu hii kesi yako ilikuwa ipo ipo tu kwenye uchunguzi. Na kuhusu wakili wako sijui hata alipo kabisa. Inawezekanaje? Ina maana mama alikuja kwa ajili ya mambo ya kusaini tu? Alikuwa anajiwazia vile yule binti ndani ya gari ambalo muda huo lilikuwa linaacha barabara ya Morogoro Road. Na kuomba kunjia hapo Shekilango, alafu wewe shuka, tafuta usafiri uelekee nyumbani. Mimi nataka niende kuanza saluni nikajiweke sawa. Alizungumza vile yule binti ambaye alionekana kumwamrisha yule dereva aliyekuwa amejazia mwili wake. Lakini boss, tungefika hata nyumbani kwanza uoge ndio. Marumo, unawezaje kunipangia mimi cha kufanya? Alimkatisha vile, na hapo Marumo alibaki kuwa kimya kwa kikunja kona ya Shekilango na kufanya kama alivyokuwa ameelekezwa na kumwacha binti yule akiwa ananyoosha barabara ya Sinza, na Marumo alionekana kubonyeza simu yake na kupiga mara. Spider, si huko elekeni? Alizungumza vile Marumo huku akiwa anatembea kuvuka barabara kurudi alikotokea. Maeneo ya Mwenge Survey ilionekana gari lilikuwa limepaki mbele ya jengo kubwa kuliko mengine maeneo yale, ambapo jengo hilo lilikuwa linafahamika na kusifika kwa starehe nyingi za gharama ambazo hizo zilikuwa zinalipa hadhi ya nyota 5. Jengo lile refu kwenda juu kwa floor 17, ambazo ukiachana na kuwa na swimming pool iliyoko juu kabisa ya floor ya mwisho kabisa, yani floor ya juu kabisa ya 17, pia kasino na dangulo liwafanya watu wenye pesa kutoka nchi mbalimbali kufikia hapa na kukodisha apartment ambazo hizo zilikuwa zina gharama kweli kweli.
Yaani mimi na wewe tusifikirie kabisa kama tutakuja kulala au kuingia tu, na hata kwa kuzamia, maana getini ulikuwa huwezi kupita kama una taarifa za kusafiri nchi zaidi ya tatu na uwe na biashara tofauti tofauti, maana jengo hilo lilikuwa linawakutanisha watu wenye shughuli na wafanyabiashara wakubwa ambao wao walitumia jengo hili kwa mambo yao. Maana ukiachana na apartment pia kulikuwa na kumbi za mikutano ambazo hizo zilikuwa zinatumiwa na viongozi wa kiserikali kwenye shughuli zao za kitaifa. Nje lilipaki gari aina ya Morano na mlango wa siti wa abiria kwa nyuma ukafunguka na kushuka mtu aliyekuwa amejazia mwili wake na kusogelea mlango wa abiria upande wa siti ya mbele na kufungua mlango ule, na hapo alishuka mzee wa makamo aliyekuwa amevalia suti nyeupe na kofia mviringo kichwani yenye weupe na gold huko mdomoni, akiwa anavuta sigara aina ya Cuba, na mkono wa kushoto alikuwa amekamatia fimbo aina ya mkongojo ambayo ilimsaidia kutembea, maana mguu wake wa kushoto ulionyesha kuwa sio mzima, maana alikuwa anatembea kwa kuchemea hivi. Moja kwa moja alipanda lifti zilizompeleka hadi floor ya 17 ambako huko aliwakuta watu wakiwa wanakula starehe za aina zote, na hapo aliongoza kuelekea kulia kwake, na mmoja kati ya walinzi wake alinyonga kitasa baada ya kuwa ameusogelea mlango na kuingia. Oh, Mr. Maenge, karibu karibu, alizungumza vile Mr. Marwa baada ya kumwona swaiba wake wa kitambo waliokuwa wanashirikiana kwenye majambo mengi tu na mipango mingi tu hadi muda huu. Unapataje muda wa kujiachia kiasi hicho Marwa? Na unafahamu tayari kazi inabidi ianze mara moja. Sasa nakushangaa hadi muda huu wewe unakula bata tu na simu zangu hata haushiki kabisa yani. Alizungumza vile Mr. Maenge ambaye alikuwa anavuta kiti na kukaa. Hebu nendeni nje kwanza, nitawaita baadaye kidogo. Alisikia akizungumza vile Mr. Marwa, na hapo mabinti wanne waliongoza kutoka nje baada ya kujifuta maji mwilini mwao baada ya kutoka mule kwenye swimming pool dogo kilichokuwa ndani ya chumba kile kilichoonyesha kuwa ilikuwa ni ofisi. Haya ndo mambo yanayokufanya usioe Marwa. Ila jaribu kutenga muda wa kufanya mambo haya, sio usiku, asubuhi, mchana. Yaani kuamka wewe ni starehe tu yani. Umefanya kitumbua kuwa ndo chakula chako pendwa kabisa. Tambua kwamba tuna muda mchache sana kukamilisha kazi ya watu bwana. Alizungumza vile Mr. Maenge huku akiwa anachomoa mguu wake wa bandia, na ndivyo alivyozoea kufanya vile endapo atahisi kukaa sehemu kwa muda mrefu, basi huwa anachomoa na kuweka pembeni. Niambie mzee, nimesikia kwamba binti wa Gideon tayari kaachiwa huru na ni kwa msamaha. Hata kabla hajamaliza kuzungumza vile Mr. Marwa ambaye alikuwa anajifutafuta maji aliyokuwa ametoka kuogelea muda mfupi uliopita alikatishwa na Maenge. Ni ujanja ujanja tu ndio umetumika hapo. Msamaha ni stori za kusadika na ndivyo watu wanavyoamini. Kama tulivyokuwa tumepanga ndivyo tumepitia njia ile ile tu. Alizungumza vile Mr. Maenge ambaye alikuwa anawasha sigara nyingine ni baada ya ile ya mwanzo kuisha. Sawa sawa, mpango mzuri, japo na wasiwasi sana na kama taarifa zitafika serikalini na kuonekana binti kuwepo kwenye orodha, unahisi itakuwaje? Na unafahamu jinsi gani anavyothaminika yule mtoto? Alizungumza vile Mr. Marwa. Marwa, huu mchezo hauchezwi na pango pakavu. Hapana bwana. Huu unachezwa na watu wazito na pesa ndio huu mchezo unachezwa na watu wazito na pesa inayotumika ni ndefu. Kumbuka pesa itakayokuja kuingia inaweza kununua hii nchi hivyo. Hakuna chochote kitakachoharibika kabisa, maana binti mwaka mzima anatumikia kifungo hewa tu na hatambuliki kabisa na serikali kama mfungwa halali. Na kama watakuja kujaji hilo, ushahidi wa mauaji aliyoyafanya yapo wazi, hivyo watajikanyaga wenyewe tu. Alizungumza vile Maenge kwa sauti ya kujiamini kwa kile alichokuwa anakiongea. Hebu fanua hapo Maenge, kama sijakuelewa unamaanishaje kwamba kusema kifungo hewa sasa? Alizungumza vile Marwa kwa mshangao huku akiwa anavuta kiti na kukaa. Si umeona sasa, yani wanawake wanakumaliza akili kabisa yani. Hadi majambo ya Mungu unasahau kweli? Alizungumza vile Mr. Maenge na kubaki kumtazama Marwa kwa mshangao tu. Kwa kifupi, usio wakati wa maswali na majibu, binti yuko mtaani. Na hapa tayari vijana wameshaingia kazini ili wamchemshe akili kidogo aweze kukaa sawa. Na wewe mpigie simu Kombo, mpe mipango inavyokaa na aanze kazi yake mara moja, maana sifahamu kama anafahamu hizi taarifa kabisa, angekuwa ameshafika hapa. Tumeona tufanye haraka haraka tu, maana si unafahamu msamaha umetoka jana, tukaona tumuingie humo humo tu. Alizungumza vile Mr. Maenge na mazungumzo yaliendelea huku akiwa anapanga mipango mingi mingi tu ikiwemo jinsi ya kukabiliana na binti anayewaumiza kichwa kweli kweli kufanikisha majambo yao. Tukirudi upande wa yule binti, baada ya kuachiwa gari, yule binti aliongoza mpaka maeneo ya Sinza madukani na kulipaki gari lake nje ya fremu kubwa ya saluni ya kike, kisha kuingia ndani mule ambako alimkuta dada wa kazi akiwa anaanza kufanya usafi. Jamani, dada Vene huyo! Ilisikika sauti ya shauku iliyojawa na furaha baada ya kumwona binti ule aliyetambulika kwa jina la Vene. Make jamani, kumbe bado upo, alizungumza vile Vene huku akiwa ananyosha mikono kwa ajili ya kumpokea Maki ambaye alikuwa anakuja kumkumbatia. Nipo dadangu, kwani ulienda wapi mwaka mzima wote huu hata hujaja kutuona jamani? Alizungumza vile Maki baada ya kujitoa kifuani mwa Vene. Ina maana Maki wewe hukuambiwa kuwa nilipata matatizo? Aliuliza vile Vene kwa sauti iliyojawa na mshangao, na muda huo alikuwa anavuta mmoja kati ya kiti na kukaa huku akiwa anajitazama kwenye kioo kikubwa kilichokuwa mule saloni. Matatizo? Aliuliza vile Maki kwa sauti ya mshangao, na hapo Vene alitabasamu tu. Mdogo wangu, vipi wakina Happy wapo wapi? Na mbona muda umeenda sana? Aliuliza vile Vene huku akiwa anachana nywele zake. Watakuja, wapo njiani, maana ndo mida yao hii. Oh Mungu wangu, mkaka wa mitumba huyo, alafu ananidai. Alizungumza vile Maki huku akiwa anatizama barabarani na kumfanya Vene ageuke na kutizama pia. Ni shingapi hadi unashtuka kiasi kwa mdogo wangu? Aliuliza vile Vene. 7,000 tu dada Vene. Okay, ngoja aje mimi nita. Hata kabla hajamaliza kuzungumza alichokuwa anataka kusema, hapo aliliona gari likiwa linafunga breki mbele ya gari lake alipokuwa amepaki, na walishuka watu wawili waliojazia miili yao na kuongoza kuja ndani ya saluni ile. Jamani, jamani sisi. Hapo Maki alijihisi kutekenywa maeneo ya shingoni na kukosa nguvu, huku akimwagika chini kama mzigo, na mmoja alikuwa ameshamkamata Venelanda. Usijaribu kuita wala kunong'ona. Usalama wako ni kuwa tu mpole na uwe kama tuko pamoja hivi, kuongozana kwenye gari, sawa? Sawa, lakini tembea. Hapo bila ubishi chapu kwa haraka walimuingiza ndani ya gari, na ile wakiwa wanataka kuondoka ikasikika sauti nzito upande wa nyuma. Waya Spider, hiyo nyumba hapo sio ya kuiacha hiyo. Imeanza kutupeleza toka tunafika hapa. Alizungumza vile, na hapo jamaa aliyetambulika kwa jina la Spider alifungua kioo kidogo na kutoa ishara ya kumuita yule jamaa. Aliambiwa kwamba wasimuache. Haraka haraka alikimbilia gari lile na kuwafanya watu wote wacheke kicheko cha chini chini. Da, kweli nyumbo mzee. Hapo akiwa amekaribia gari kwa haraka haraka, mlango ulifunguliwa na kuvutiwa ndani na kuanza kupigwa ngumi za kila aina. Kwani jamani, nimewakosea nini? Aliuliza vile Hamidu, ambaye ungemuona kwa sekunde hizi 5 alivyobadilika na kuwa vile, basi ungekubali kuwa baba vyuma huwa wanakula ugali mwingi na ndio maana ngumi zao zinakuwa ni nzito kweli kweli. Tulia wewe, si unafuatilia mambo yasiyo kuhusu? Wewe demu unamjua wewe? Alizungumza vile jamaa mmoja aliyekuwa anamwamsha na kumkalisha vizuri kwa ngumi moja ya tumbo iliyomweka Hamidu sawa na kuhisi kuwa kweli walikuwa wapo serious. Mbona hata simfahamu jamani, mimi hata sikuona chochote kabisa. Okay basi sawa, sio lazima uongee kuishe, mengine tutaenda kuongelea kwa hera kijana. Hebu mzibeni uso. Alizungumza vile jamaa kwa sauti kali na nzito ya kuamlisha, na hapo Hamidu hakuweza kubisha zaidi ya kufuatisha tu maelekezo, na gari lilinyosha mpaka lipoipita Morogoro Road na kutoka nje ya mji kabisa kuelekea pwani. Da, kuna muda nahisi kama Mungu hayupo kabisa. Yaani nikigusa hichi kinakuwa hivi, mara baba na Hamida watu kimbie, mara mama afariki. Yaani mambo kila siku mambo. Sasa mimi hapa kosa langu ni lipi eti? Da, alikuwa akijisemea vile Hamidu ambaye mpaka muda huu alikuwa hafahamu kosa lake ni lipi mpaka hayo yanamtokea hivyo. Au amehisi na kitaka kimaki nini? Alizidi kujiwazia na kukosa jibu kabisa. Oya, mshusheni demu huyo mpelekeni kule shimoni. Na huyu boya haina haja ya kumchelewesha, mzimeni tu. Ilisikika sauti kutokea mbele ambayo hiyo ilikuwa inafungua mlango na kufuatiwa na wenzake, kumaanisha kwamba tayari safari ilikuwa imefika ukingo. Mama, naomba nitafutie nafasi mwanao na kuja huko. Alijisemea vile Hami huku akiwa anasukumwa mzobe mzobe kama alikuwa ameiba, kama sio kuingia kambi ya waasi. Kaka, naomba unijifunzie shabaha basi.
Ilisikika sauti kavu iliyotokea mapuani, kama mwongeaji wa sauti ile alikuwa anajibana hivi, na muda mwingi alikuwa anapekecha tu mapua yake na huku bega moja akiwa amelishusha. White, jaribu kupunguza kubuya kaka, mada unaendea kasi sana, alizungumza vile Spider huku akiwa anamkabidhi risasi. Chukua silent kwenye gari kule, maana haipaswi kusikika kokote, alizungumza vile. Na hapo ile jamaa aliyeomba kujifunzia shabaha kwa kulenga risasi kwa mwili wa Hami aliongoza kwenda kwenye gari na kuchukua kile kisilence. Hizi zinatosha kabisa kumgeuza kuwa tenga. Tena lenga kifua tu, alizungumza vile jamaa aliyekuwa anafanana na gazeti mwilini mwake, yani alikuwa amejichora tatu mpaka jichoni. Hamidu akiwa hana ili wala lile alishangaa akiwa anavutwa msobe msobe na kupelekwa upande ambako alihisi kuwa ilikuwa ni nyuma ya nyumba ile. Na hapo alivuliwa ile kofia usoni na kumuona mtu akiwa ameshika bastora na kumwelezea huku akiwa anazungusha ile silent kwa ajili ya kupiga risasi zile. Upande wa Venelanda alikuwa ameshafikishwa ndani ya chumba kimoja kilichokuwa na hewa nzito na kufungwa kamba kwenye chuma moja na kufungwa mikono kwa nyuma. Kaka, kwani mna shida gani na mimi? Semeni bei gani amewalipa huyo aliyowatuma, mimi nitawalipa mara tatu ya hiyo pesa. Nyamaza malaya wewe. Wewe unaweza kutulipa sisi wewe? Ilisikika sauti nzito ya Spider ikiwa inafoka vile huku akiwa amemkamata mashavu Venelanda kwa kiganja kimoja. Tena una bahati sana. Yaani ningekuwa nishageuza hapa mke wangu kabisa. Sasa nataka uongee mwenyewe kabla sijakufinya wala kugusa sehemu yoyote ile. Ni wapi ulipozitunza hizo dokumenti? Aliuliza vile Spider kwa sauti kavu na ya juu kwa akiwa anamtizama Venelanda kwa macho makavu, na hapo alishtuka na kugeuka nyuma kumuona White akiwa anaingia chumbani mule huku akiwa anahema kweli kweli na kuufunga mlango kwa ndani kwa komeo mbili, yani chini na juu. White, vipi, mbona chutuna kishamba kama hivyo? Alizungumza vile Spider huku akiwa anajaribu kuchungulia koridoni kwa kilichokuwa kinamkimbiza White mkuku mkuku vile ni kipi. White, punguza bangi mwanangu, hii mida ya kazi unajua, alizungumza vile Spider na kumpita kuelekea pale alipokuwa Venelanda. Kaka, funga huo mlango, yule sio mtu yule, alizungumza vile White kwa sauti yenye kuhemea juu juu iliyokuwa imetawaliwa na uoga. Yupi huyo? Yule kaka, yaani nimempiga risasi zaidi ya 5 kifuani lakini hakuna hata moja iliyoingia. Ile akiwa anaelezea zilianza kusikika sauti za watu wakiwa wanaugulia maumivu na vishindo vya kukimbizana hivi ambavyo havikukaa sana na kubaki kusikika sauti za milango iliyokuwa inafunguliwa na kufungwa kama kuna mtu alikuwa anatafuta kitu hivi. Akiwa anahamaki Spider na kubaki kumtazama White aliyekuwa anajaribu kufunga ule mlango, na hapo alishangaa kuona mlango pamoja na White wakiunganishwa na kurushwa kule. Ile Spider akiwa analusha ngumi, na hapo alikutana na ngumi iliyokuwa inakutana na ngumi yake, na hapo alihisi kama vitu vikiwa vinavunjika vunjika ndani kwa ndani, maana alitazama mkono wake ulikuwa umegeukia kwa nyuma. Kaka, kaka samaha. Ile akiwa anajaribu kupiga magoti kwa ajili ya kuomba msamaha, alikutanishwa na teke zito maeneo ya kidevu na kumfanya bilingike nyuma mara mbili mbili na kwenda kuangukia miguuni mwa Venelanda. Hapo Venelanda alishangaa akiwa anafunguliwa kamba haraka haraka na kuguswa eneo la shingoni hivi, ambapo alilegea na kubeba begani, na mpaka fahamu zilipokuja kumwijia alijikuta akiwa ndani ya gari lake pale pale Sinza madukani. Oh, ina maana nilikuwa naota ama? Alijiuliza vile Vene huku akijaribu kuamka kwenye ile siti aliyokuwa amelazwa na kuhisi maumivu makali kisogoni. Da! Hapo alijikaza na kuamka na kisha kufungua mlango kuelekea saluni ambako alimkuta Mark akiwa amelala chini tu. We Mark, wewe Mark, alimwamsha vile. Msitu we, msitu. Wewe nana kuwe, hebu simama. Dada Vene, wako wapi? Hawajakuumiza hata kitu. Alizungumza vile Mark huku akiwa anaanza kujinyanyua pale alipokuwa amelala, na hapo alionekana kuingia binti mmoja. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza kabisa, ndio tukiwa tunaianza simulizi hii. Ni moto wa kuotea mbali kweli kweli. Mambo yalikuwaje mpaka huyu jamaa akawa mhudumu wa baa na kuanza kuwatesa vichwa wazee wale ambao tayari wana mipango ambayo unaweza kuwa umeanza kuihisi kupitia wa watu ambao wanaendelea kuwatumia.
Nini ilikuwa mwisho wa yote? Tukutane ndani ya sehemu ya pili ndani ya SMix App, lakini pia YouTube channel Simulizi Mix inaendelea kuwakilisha mpaka mwisho kabisa, ila unaipata kwa haraka na kuenjoy na simulizi hii ndani ya SMix App. Mtunzi ni Hamidu Magesa, msimuliaji ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili.